Kuhusiana na ubora ama mabadiliko ya klabu ya Young Africans. Naomba nimnukuu namna ambavyo alizungumza, nasema kwamba sijaona kama kuna kitu kikubwa kimebadilika tangu kuingia kwa kocha Moalin. Naona Yanga ni ile ile tu. Waswahili wanasema kanzu mpya shee yule yule. Toka ameingia Moalin, naona Yanga haijabadilika kitu chochote. Lakini pia nasema anawategemea baadhi ya wachezaji ambao pia walikuwa wanatumika kipindi cha Pedro ni Djigui Diarra, Pacome Zouzoua, Duke Abuya, Allan Okello, Max Nzengeli pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hao ndio ambao walikuwa wanatumika hata kipindi cha kocha Pedro. Ukitazama namna ambavyo amezungumza hapa Jeff Lea, Abdul Mkienge, ni kweli Yanga bado haina mabadiliko yoyote ya kiufundi kwa maana ya style of players of playing?
Mimi nafikiri ni mapema sana kusema chochote kwa Moalin kwa sababu mechi alioachiwa yeye kama mwalimu mkuu kwa maana ya muda ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji, si ndio? Mechi inayofuata dhidi ya JKT.
JKT.
Nafikiri mechi mbili hizo. Ni mechi mbili.
Amecheza mechi tatu na Simba na Yanga alikuwa bench.
Tatu.
Simba na Yanga alikuwa
Alikuwa kama msaidizi.
Yaani Simba na Yanga Pedro alikuwepo, lakini alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi.
Pedro. Alikuwepo. Yeah, benchi la ufundi.
Yes. Lakini yani kuwa yeye ndo manager mwenye sauti ya mwisho kwenye benchi la ufundi ni kwenye hizo mechi mbili.
Lakini nahisi amecheza mechi tatu.
Mechi tatu.
Ni mechi tatu. Kuna mechi hapo umeisahau.
Baada ya Rabis ndo nani? Pedro
Baada ya dabi,
Baada ya mechi ya dabi kuna mechi Yanga walicheza.
alitimuliwa. Yanga walicheza hapa KMC.
KMC.
Yes, kuna mechi Yanga walicheza.
Ni Mbeya City sijui. Yaani kuna timu hapa ilicheza na
Hapana, yes, kuna mechi walicheza mechi tatu. Ni mapema sana. Unajua leo hii ili tuweze kuanza kujaji kama kwa uchache labda tupate mechi 10. Hiyo ni kwa uchache. Tutaanza kuona vitu vingi vimebadilika. Kwa sababu unajua kitu kingine Betha, hakuna kitu kibaya kama kuibadilisha timu iliyokuwa inapata ushindi. Ngoja kuna story mimi nikupe. Mechi ya kwanza kabisa ya Jonas Mkude ndani ya Simba ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya Moro United. Mechi imefanyika Chamazi, mimi nilipo pale. Mkude ndo katolewa kwenye timu ya vijana, kapelekwa kule. Kule kocha mkuu alikuwa Patrick Phiri. Patrick Phiri kwao Zambia yeye ni kama ni nani? Ni tunasema mfalme. Kwa baada ya muda, no, ni mfalme sijui nani, baada ya muda anatakiwa aende kama chifu wa pale Kitwe, kwao Kitwe Zambia. Kwa hiyo mwalimu ametakiwa akaichukue timu kwa kipindi hiko ambacho mwalimu hakuwepo, alikuwa ni Matola.
Suleiman.
Matola kaenda pale kwenye timu, kuna kina Bank nani, kina Kazimoto, hapo kina Bobani, hapo kina Mafisango. Kwanza naambiwa mwalimu ndo anaenda kipikie timu iko Bamba Beach. Mwalimu kwenda pale Mafisango ameshika kama ungo, kuna vitu ameviweka. Mwalimu kufika kama mwalimu ndo maisha yetu haya. Basi bwana ameenda kwenye mechi. Aliyekuwa mjumbe wa kamati ya mashindano ya Simba alikuwa ni Ibrahim Masudi Maestro. Akampigia simu Matola, Matola, hii ndo nafasi ambayo Jona anatakiwa acheze katika hiyo timu. Anambia mzee wangu, mimi ndo nimepewa timu siku ya kwanza leo. Hii timu, yani timu tayari ipo. Nikianza kusema labda nianze kumchezesha mchezaji fulani, hiyo ndo mizengo inapoanzia. Lakini situpo kwenye timu, waje tuone kitu gani nitafanya. Wamecheza kwenye mechi dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba kachukua 3. Kazimoto katoka, acha atapike pale. Wa! Wa! Hii ndio ikawa nafasi ya Jona. Akamwambia Jona toka Kapashi. Katoka bwa mdogo ndo kaanza kucheza, imeondoka. Kwa unaweza ukaona watu watamani kufanya mabadiliko. Yaani mwalimu inawezekana Amorim anatamani leo asimchezeshe Diarra. Lakini sasa akitazama, afu Diarra huyu unataka usimchezeshe, sio kama anafanya vibaya. Ana perform ma clean sheet na manini, Pacome anatoa ma assist, anafunga. Kwa kubadilisha timu ni jambo la mchakato, ndio maana ngajaribu kupa hiyo story. Kwa kwangu mimi nafikiri ni mapema sana kumjaji bwana Moalin. Iko muda utafika kwa sababu bwana huyu mwalimu anatembelea tu nyayo za walimu waliopita.
Kwa upande wako Juma Shabani, na vipi tunaweza tukasema kwamba Young Africans kwa msimu huu haina kikosi kipana?
Unaweza ukaiona hiyo kwenye picha hiyo kwa sababu angalia wachezaji wanaoanza na wachezaji ambao wanaingia kama ni wachezaji wa akiba zaidi. Nini ambacho wamekuwa wanaenda kwenda kukionyesha wanapokuwa uwanjani. Kwa hiyo ukiangalia katika huo muktadha Unaweza ukagundua kwamba Young Africans ina struggle zaidi kwa sababu tumeanza kuona hata matatizo kwenye eneo la ulinzi baada ya kumkosa Dickson Job, namna ambavyo wamekuwa wanapishana kati ya Sinki dhidi ya nani, ya
Dickson Job.
Bakari.
Bakari Nondo Mwamnyeto, na hii inatokana pia na kutokuwa na uwiano mzuri pia wa performance kwa mchezaji mmoja kwenda kwa upande wa mchezaji mwingine.
Bakari.
Kwa hiyo unaweza ukaitizama hiyo, angalia standard kati ya yao pamoja na Israel Patrick Mwenda.
Israel.
Kipindi cha nyuma Mwenda alikuwa anacheza kutokana na style ya kocha Pedro Gonçalves, alikuwa sio muumini sana kuataki muda wote. Muda mwingi alikuwa anataka timu yake inaposhambuliwa basi iwe na idadi ya watu wengi katika eneo la ulinzi.
Na ulinzi.
Kwa hiyo alikuwa anamtumia zaidi Israel nani, Patrick Mwenda, lakini baada ya ujio wa hapa tumeona namna ambavyo yao wameenda kwenda kuongeza kitu katika eneo la ushambuliaji. Lakini the same pia hata katika eneo la ulinzi, at least Boka sasa hivi kwenye hizi mechi sita ambazo amecheza baada ya Zimbo kuweza kuumia, kuna kitu ambacho unachokiona japo hakupi ufanisi kama ambao alikuwa anakupa nani, Mohamed Hussein Shabalala.
Ushambuliaji. Mohamed Hussein.
Kwa hiyo kuna huo mpishano wa viwango kati ya mchezaji mmoja kwenda kwa mchezaji mwingine. Leo hii ukimtoa Duke Abuya kwenye eneo la kiungo namba 6, ukimchezesha Damalo, unaona kuna hilo gap. Damalo anaweza akacheza vizuri, lakini kuna possibility kubwa mkamaliza mechi mkiwa mpo pungufu. Kwa hiyo kuna hayo matatizo ambayo unayoyaona. Maxi Mpia Nzengeli sasa hivi analazimika sana kucheza kwenye eneo la katikati, kitu ambacho unamnyima ufanisi wa kutengeneza assist, unamnyima ufanisi pia wa kufunga magoli, na unamwona Max wa msimu huu afungi sana wala assist sana kutokana na majukumu ambayo amekuwa anafanyaje, ambayo amekuwa anapewa.
Assist sana.
Kwa hiyo kama kuna sehemu ambayo Young Africans wanatakiwa kuweza kusajili na kuweza kuboresha pia eneo pia la kiungo, wanatakiwa kulisahau katika upande wa dirisha kubwa la usajili. Wamefanya maingizo mengi, walikuwa na Musa Balakonte ambaye hakuperform ndani ya kikosi cha Young Africans.
Bala Conte.
Wana mchezaji kama Lassine Koman ambaye watu wengi walikuwa wanatarajia kwamba akija ndo anaweza akawa namba 8 wa timu ama anaweza akawa namba 8, namba 10 wa timu, lakini umuone akipata hiyo nafasi.
Lassine Kouma.
Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wapo ambao hawatumiki. Vuta picha, una mchezaji kama Lassine Koman ambaye hapati nafasi, una Buba Jamen ambaye hapati nafasi, au tena wachezaji wa kimataifa. Depu tangu atoke kwenye majeraha anapopewa nafasi uoni ile kama kuna, yani ile hana ile njia ya mafanikio kama ambayo aliyokuwa nayo mwanzoni mwa msimu.
Alikuwa nayo awali.
Na sijajua shida huwa ni nini mwanzoni mwa baada ya kusajiliwa na kikosi cha Young Africans.
Mwanzoni mwa msimu kaka.
Kwa hiyo unaweza ukaona hicho kitu. Kwa hiyo bado mwalimu atalilai kuendeleza zaidi kuwachezesha kina Dube, kina Okello, kwa sababu at least kuna kitu ambacho unakiona.
Lazima apite mule mule.
Lakini msimu uliopita baada ya Aziz kuondoka katikati mwa msimu alibaki Pacome ambaye alikuwa anaibeba Young Africans.
Young Africans.
Kwa msimu huu ukiona hicho kitu kwa Pacome, kuna namna Pacome amedrop, kitu ambacho watu wengi hawataki kuambiwa ukweli, lakini ukiangalia kiuhalisia Pacome yule wa msimu miwili sio huyu ambaye
Tagombana na watu kaka.
Sio huyu wa sasa hivi.
tunayemuona, na ndo maana katika wakali wote ambao tunaowaona wakipambanishwa, utamsikia Fei, utamsikia Chama, utamsikia Anicet Aura, hauwezi ukamsikia nani,
Ulisikia jina lake kaka?
Pacome.
Pacome Zouzoua. Jana tulikuwa na Dominic Salamba alisema kwamba kama kuna dhambi basi ni kumkompea Allan Okello na nani, na Clatous Chota Chama.
Na Chama.
Kama kwa msimu huu Okello ni bora, lakini tukiangalia kwa misimu yote Chama anabaki kuwa the best.
Bora.
Kwa hiyo mpaka inafika hatua Okello anapambanishwa na Chama, ina maana kwa upande wa Young Africans huyu ndo mchezaji wao bora kwa kipindi hichi.
Mchezaji bora. Sawa, huyo ni Juma Shaban. Lakini nikwambie.